Bora nikiwa vajo alafu sasa unaweza nifanyia hivi. Have not seen my periods since last month. Surely, huu ni nani?
Ulipiga kitu ndani, ulinyorosha, ulimwaga maziwa.
Bro anatumianga hii simu. Hapana. Bro anatumianga.
Mbona umetuacha ushago na tunahangaika na watoto hivi?
Hapana, si hivyo.
Yaani uko na bibi ushago na watoto. Mi nikijua utanioa. Imefikia tuko na watoto ushago. Yaani uko na watoto ushago.
Hapana, wewe nisamee.
Na kuuliza wewe vitu gani unanifanyia?
Ah, wapi? Babe.
Uko?
Niko na yule mtu wako mliachana na yeye. Ulisema utampea mashots kila style. Tuko kwa kamera.
Mko side gani? Sasa mna.
Unaniseti hivi. Sana kuja nakwambia hey, ni aje unaanguka sana. Hii kitu iko na challenge. Kuna venye unaweza seti, unajua kani kadogo nimepata leo, kamenisumbua sana. Lakini kesho itanunua kitu kubwa. Na kwa nasimama yenyewe. Mimi nakwambia ni aje, unaweza nisaidia?
Poa.
Naumia sana, nilikuwa nataka kwenda hospitali pale. Unakuja unaona hiyo mzigo, ukiona hiyo mzigo ikikupendeza, pia nakunyorosha. Unaanga.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Rada ni gani wazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida, niko na kijana mmoja mwenye mnamjua. Na hii ni follow up tunafanya, so make sure umesubscribe. Na kuna advertisement nyingine napiga hapa. Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Kama unahitaji studio ya kufanya music, Kido Records 0704 315 459. Kwa nimesahau ya mwisho. Na habari yako dadi, habari yako mami. Hauna pesa ya kutosha na unahitaji shamba. Unaona? Kuna mashamba yako Mombasa. Namba ya simu ni 0711 340 960. Na kama pia wewe kuna business unataka kuadvertise na mimi, nipigie simu. Namba ya simu ni 0704 315 459. Ukinipea kazi ya advertisement, namba yako inaingia kwa kichwa. Sasa hizi nikuulize, ukiniuliza namba ziko hapo kwa kichwa 1000 plus. Sasa ni watu tu nyingi. Sasa Mike Smarter TV.
Niambie.
Nimeambiwa juzi wewe ni Mike Smarter TV na mdenge mwingine huyo demu wako mwenyewe. Niambiwa unakuanga na YouTube channel kwanza.
Sasa hiyo YouTube tuachane nayo. Najua chenye kimetuleta hapa ni ile mambo na relationship. So tuachane na mambo na YouTube. Kwanza tuongee mambo na relationship. Ulikuwa unasema aje sasa?
Nilikupigia juzi, nilifanya follow up ya demu wako anaitwa Dayo. Yeah, mwenye yuko pipeline. So nikaongea naye. Alikuwa amekuacha, ameamua kukuacha na venye ulikuwa unamcheza, kuna bibi ushago na watoto. Lamo nike data hapo hiyo simu yako nikumbusha watu. Yaani uko na bibi ushago na watoto na unadanganya utanioa. So ulikuwa unamdanganya utamuoa.
Hiyo siku anamdanganya. Unajua nataka nioe at least nikuwe na mabibi wawili. Huyu ako ushago ako na watoto watatu na huyu ako huku. Sasa sikuwa namdanganya, niko serious. Sikuwa namchezea. Siwezi chezea mtu eti nikuwe naharibu time yake na mkula huku alafu namchezea. Sifanyangi hizo vitu. Na kuanga niko royo. Sitakangi hizo vitu za kuchezea watu.
So alikuwa mfanya bibi wa pili.
Huyo hata ni bibi wa pili, si ati nilikuwa nimfanye. Huyo ni bibi wa pili. Yule la kwanza kwa ushago, kuna watoto watatu. Sasa huyu ndio bibi wa pili. Na niko serious. Yenyewe nataka kumuoa.
Sasa unampenda kabisa mpaka unataka kumuoa.
Nampenda kabisa.
Lakini anaambia uko na YouTube channel inaitwa, mpaka nionyesha unapiganga pranks na kuona nini.
Kuna pranks unanijua.
I know you, I know you bro. Nilionyesha mpaka link.
Nakwambia YouTube inaitwaje?
Mike Smarter TV, Mike Smarter TV, si ni yako?
Ni yangu hiyo Mike Smarter TV.
Unapiganga cucumber prank hizi hizi.
Naweka cucumber pranks. Yenyewe si unajua lazima utafute huku na huku. Kwa hivyo sinanga ubaya na kupiga cucumber pranks. Hiyo ndio kazi nafanyanga.
Cucumber pranks na zingine, kuna nyingine unafanya unavaa thong.
Don,
Unavaa suruali ya wanawake, bro.
kuna suruali ya wanawake nafanyanga pia. Ndio watu waone inashika aje. Kwa hivyo tunafanya vitu mingi, hata kazi ya stima tunafanyanga.
Na kazi ya stima.
Nafanyanga pia.
Nilikumarket hapo ukapea namba ya simu ya stima.
Nikawaambia ni 0718 598 551.
Na kuna siku nimekupigia tukiwa na huyo mrembo wako Dayo. Ukaniambia uko Mlolongo ama Kitengela.
Nilikuwa pande za Kitengela, nilikuwa nafanya kazi ya wiring huko.
So ni kazi nyingine wakati ni kumarket hapo kapata kazi.
Nikapata kazi, imagine.
Sasa unaona si uni shukuru.
Hata leo nitakujenga, nitakujenga vizuri.
Eh? Utanijenga jini.
Nitakujenga vizuri.
Umekaa wiki mzima. Eh.
Nitakujenga vizuri.
Na mrembo wako nampenda.
Nampenda sana.
Na bibi yako nampenda.
Na wapenda wote.
Eh.
Sasa nataka tukuje tumuone, tumuelezee vizuri nampenda, ajue mimi siwezi mcheza. Hata ile kitu ilifanyika huko ilikuwa ni mistake. Haikuwa kupenda kwangu. Unajua saa nyingine lazima ukule huku usikie naoja aje. Si lazima kila saa mchele mchele. Lazima uchanganye chapati usikie.
Ulikuwa unakula na uonje inaonja aje?
Lazima ucheze huku nje usikie.
Ukasikia inaonja, anasema ilikuwa vajo, wewe ndio mtu wa vajo.
Imagine mimi ni mtu wa ufajo.
Ah.
Lakini unajua ni hali ya kawaida sasa.
Ulimnyorosha kitu ndani, ulimwaga maziwa.
Nilimnyorosha. Nilichapa nikaona inamwaga yote damu hapo chini.
Ah. Bibi yako shaka akisikia maneno.
Sasa
Bibi yako shaka alisikia, bibi yako shaka akisikia maneno.
Bibi amezoea, ni kienyeji hata aradi sana, aradi sana.
Ni kienyeji nilisikia. Anasema bibi yako shaka ni kienyeji, eh? Hana smartphone.
Ana hata anasikianga mambo ya YouTube.
Nani alimuonyesha hizi video mpaka kuja kutetesha demu wako?
Hata sijui ni kama mama mwingine huko ushago amechanuka chanuka kidogo, anajaribu kumchanua lakini
Sasa mimi nataka huyu si umdanganya kuja Nairobi.
acha itamleta Nairobi.
Ndio nipate nimfanyie kidogo na yeye nione kama
Acha nimlete Nairobi kama tulikuwa tumepangana hii wiki ikiisha.
ndio nataka mimi nataka mjuane au mabibi zako wawili wajuane, huyo akuje na huyo kienyeji wa ushago akuje.
Nitamleta.
Eh.
Tuseme hii wiki kitambuisha atakuwa amekuja. Tuseme next week kama Tuesday atakuwa amekuja. Ni vizuri tu wakuje wajuane.
Wajuane kama unataka unaona kama unataka kuoa bibi wa pili, wajuane.
Wasiwe. Wajuane, ninunue kitanda ile ya 6x6. Kwa nalala hapo, sisi analala hapa, mimi nawekwa katikati. Unajua tena uchumi umekuwa juu. Takuwa nalala katikati, maisha inasonga.
Ukigeuka unataka kuonja huko unaonja huko.
Ukichapa kamoja huku, huyu akichoka unaingia huku kwingine unachapa kingine. Maisha inasonga.
Kwani yeye anachoka wewe huchoki?
Unajua mimi nimechangamka bana.
Ah.
Mwili yangu ni ile ya mbio mbio. Sasa kama stima.
Kama stima.
Kwenye nachapa stima ndio nachapa pande ile nyingine.
Eh.
Pande ile nyingine sibahatishi.
Na nasikia unaweka nini, unaambia unaweka balbu kwa nyumba, wenye wanataka kuwekewa balbu hizi kubwa hizi zinaitwa aje?
Machandaria.
Eh.
Naekanga pia machandaria, naweka gypsum. Nawekeanga hizo vitu kabisa.
Na wenye wanajenga nyumba saizi wanataka watu wa wiring wakuje.
Wale wanataka wanipigie simu, namba yangu nimepatiana hapo.
Wakupigie simu.
Kama unataka naweza rudia 0718 598 551.
Wape namba. Na kama unataka mdenge mwingine akuwe bibi watatu, ya simu.
Pia kama unataka nikuwe kama bibi watatu, pesa natafutanga, si ati nabahatisha kutafuta pesa, najua kutafuta pesa. Na mimi sio mwizi, najua kutafuta pesa kwa ajili ya mzuri. Kama wewe unaweza jisikia unaweza kuwa bibi watatu, unaweza kuja kitanda nitaongeza mbao ikuwe kitanda mrefu. Unajua ni kushonea mbao irefuke kidogo.
Akuwe watatu, ongeze mbao kwenda huko.
Niongezee mbao huku. Niwanyoroshe mkiwa watatu, kila mmoja akipata dosi mbili mbili zinivo.
Unapiga huko unapiga huko ukigeuka.
Napiga mbili huku, mbili hapa, mbili pande nyingine. Maisha inasonga.
Inasonga inaendelea.
Inasonga inaendelea.
So mwanzo kabisa mimi naweza pigia mrembo wako simu. Unajua nilikuja nikachukua namba. Tuseme nataka kukula demu wako.
Naweza mpigia lakini hiyo namba sitaki ukimpigia delete. Unajua unaweza pia unaweza chezea mademu wangu.
Alishanipea, siulize nilipata aje.
Ulimpata aje?
Si ukuje pole pole. Kuja pole pole nani?
Unajua nyinyi wanaume naongopanga sana.
Sisi tunaitanga watu wa kufanya loyalty.
Hata Hebu angalia kwa atasema aje.
Ako busy huyu. Hashiki simu. Ulimkataza.
Mjaribu tena. Hawezi kosa.
Ulimwambia asishike simu yangu eh?
Hawezi kosa kushika simu.
Kama ako kazi.
Hebu mjaribu tena.
Mara ya mwisho.
Mjaribu mara ya mwisho.
Unampenda percentage ngapi?
Sasa hii nimempatia 100%.
Na bibi ushago kienyeji?
Wenyeji acha niwapatie 100%, yule mwingine 100%.
Wote.
Sababu ni vitu zangu lazima nizipatie hivyo.
Na watoto unapenda nao?
Watoto nawapenda sana. Huko shago niko na watoto watatu.
Nataka niwalete nione atasema aje hao watoto.
Na
Nataka niwalete nimwambie anaitwa Joseph, nimuonyeshe Patrick na huyo mwingine. Kuna kasichana kingine hapo kanaitwa Eunice, karembo sana. Nataka nimuonyeshe kasichana.
Huyu hawezi shika simu. Hashiki simu. Acha tujue maybe ako busy. So mimi maybe ni watafute mkiwa na yeye.
Eh, sawa.
Tuongee story kwanza kama atakubali kuja na bibi ushago. Na akikataa usilete huyo bibi mwingine.
Eh,
Akikataa.
hawezi kataa. Hawezi, niko sure hawezi kataa.
Ameshika.
Halo.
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 Mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa? Ni nani?
Wewe umenipigia
Niko Dayo, nataka kuongea na mwenye simu. Aya.
kidae.
Dayo.
Kwani kuna jamaa? Anaweza kuwa ananicheza.
Dayo. Wewe ni boyfriend wake?
Hello.
Dayo.
Aje?
Poa, unanipea boyfriend niongee naye?
Kwani kuna majamaa wengine?
Hujanipigia simu, hii namba zangu zimeingia kwa ile nyingine, mimi sijui shida ni gani.
Oh, si boyfriend.
Hapana, mimi sijui. Uko?
Niko na yule mtu wako mliachana naye. Uliosema utampea mashots kila style. Tuko kwa kamera.
Mko side gani? Sasa mnakuja huko ama inakuwa aje?
Ndio huyo muongeleshe kama mnaweza, anataka si alikwambia anakupenda bado.
Mambo mrembo wangu.
Amekata simu huyu ama kuna mtu hapo?
Anaweza kuwa kuna mtu, anaweza kuwa ananicheat.
Ha? Wallahi,
Itabidi tumtime tuone kama ananicheat.
hata mimi naona hivi.
Itabidi unichunguzie ni kama huyu ameanza kunicheat. Na venye sasa nasikia roho yangu hata nimeanza
Ameanza kuachilia mzigo.
kama ameanza kuachilia mzigo sasa.
Anapeana kupeana.
Unajua ni kama venye nilicheat ni kama ameanza anafanya tit for tat.
Ame lose hope.
Kama analipanisha.
Unaona ashiki. Silabu yake ndio hii.
Ndio hiyo.
Sauti ni yeye. We bro, umeanza kuchezwa.
Ni kama anataka kulipiza lakini sijui itaenda aje sasa. Na venye nampenda.
Huyo hapana. Wewe ongea tu sasa huyu.
Acha niongee naye nijue kwa nini ameanza kunicheat, ni kama ameanza kunichezea. Sijui tutampata aje tujue mahali yuko.
Sasa kuna mahali anafanya kazi saa hii, sijui kama uliona ama hiyo kazi ni mpya.
Itabidi unipeleke huko.
Nini? Nadhani venye nilimfanyia loyalty alipata kazi. Ananiambia alipata kazi venye nilimfanyia hivi, kuna watu walimpea. Kuna watu waliniomba namba yake. Wale wamempea kazi.
Oh. Kwa hivyo si kunicheat.
Maybe ni mtu wa kazi tu. Unajua huwezi jua kama ni kucheat.
Oh. Ni sawa.
Huyu Dayo ashiki simu. Sasa ni 40 mwisho 29. Achana naye. Sasa utadili naye tu. Utaongea naye.
Sawa, nitamtafuta. Sasa acha ning'ang'ane tu. Okay.
Sasa unaweza ambia nini watu wanachiti huko nje?
Watu naweza ambia wale wana cheat, msicheat huku nje ni kubaya. Ukicheat demu wako akienda unabaki hivyo unakuwa wewe tu ni mtu wa kuumia.
Na una backup, afadhali uko na backup.
Afadhali ukuwe na backup kama mimi. Sasa watu wana backup utaumia sana.
Uko na bibi ushago na watoto.
Sasa mimi niko na backup. Stima ikisha pande pande nyingine iko sawa.
Unaweka token huko unatumia generator.
Si ndio iko hivyo. Kwa hivyo watu huku nje naambia msicheat ni kubaya sana.
Na bibi yake amemtishia mrembo, alimtishia mbaya juu kwa nini? Yeye ndiye amfanya mrembo akakupenda, akarudi kukupenda, alikuwa amekuacha.
Unajua bibi yangu yako anataka nioe, lakini sasa unajua huyo demu nikaenda nikamtafutia nyumba nikamweka. Sasa venye nimemweka hapo kwa nyumba, sasa akiona ndio atakubali. Unajua huwezi mwambia direct eti umeoa. Lazima upangishe pangishe huku nje, alafu yeye umwambie kuna rafiki yako hapa. Nakuja anajuana.
Waishi nyumba moja. Unaweza waishi nyumba moja?
Nataka ishi nyumba moja, nikuwe situmii fare kwenda hapa na hapa, ni kunyorosha pande na pande.
Na kitanda moja.
Sitaki kustruggle.
Na cucumber na niliona unapiganga cucumber, leo hauna cucumber.
Leo cucumber yangu hata nilikuwa napiga cucumber lakini sasa nimeiweka mahali.
Si wewe weke tuonyeshe kwanza tukusaidie pia. Unajua mimi kama nikufanyia loyalty nikakusaidia ukajua ukweli, bado unaweza tukumarket pia. Watu wakuje kusubscribe.
Sawa. Kuna cucumber nichukue ama?
Chukua
Lete, kuna cucumber iko hapo?
kwa hii bag yako. Hebu leta hiyo cucumber yake.
Hiyo cucumber yake ndio hii. Cameraman. Hizi ndio unaifanya aje? Inaitwa, hebu peana introduction unasema.
Hii kitu nakujanga nasema, "Hey guys, hapa ni Mike Smarter TV. Today nataka ku prank some girls there." Lazima nasema let's go. Nakuja hapa naishika hivi. Naisunda hapa ndani hivi. Hivi. Sasa naingia on the street.
Hiyo ni nini sasa ukienda unaambia aje hebu ni prank?
Sasa nakuja na kuprank, nakuja hivi. Nakuja nakwambia Inaanguka bana.
Inaanguka, inaanguka.
Sasa
Set vizuri, set vizuri.
When I set hivi. When I set hivi. Sasa nakuja nakwambia hey, ni aje unaanguka sana. Hii kitu iko na challenge. Kuna venye unaweza seti, unajua kani kadogo nimepata leo, kamenisumbua sana. Lakini kesho itanunua kitu kubwa. Na kwa inasimama yenyewe. Mimi nakwambia ni aje, unaweza nisaidia? Naumia sana, nilikuwa nataka kwenda hospitali pale. Nakuja unaona hiyo mzigo, ukiona hiyo mzigo ikikupendeza, pia nakunyorosha. Unaanga nakuanga ni hivyo tu.
Sawa bro, nashukuru sana. Watu waende wa subscribe, watume kwako basi.
Mike Smarter TV.
Na wakuwe na backup mwenye kuna sasa unataka kuwa bibi wawili.
Wanakuwa na backup kama mimi. Si mtu wa kuteseka teseka hivi, unakuwa unachapa hapa na hapa. Maisha inasonga.
Penye wewe hii bibi yako anasema aje ushago? Anasema yeye unaweza kufanya ushoga.
Anasema nimeharibika kichwa, niko na wazimu.
Ndio maana aliambiwa ni kienyeji.
Sasa akaambiwa ni kienyeji. Anaona hii kitu ni kama ukifanya hii kitu umeharibika kichwa, lakini ni show tu.
Ni unatafuta tu do.
Unatafuta do.
Niliambiwa naona unapiga 30K views, 28K views, umepiga views mbaya.
Napiga sana.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu, Mungu ndio ameniinua.
Mungu anakuinua.
Ananiinua.
Sawa bro, mimi nitakuwa nakusupport pia.
Sawa pamoja bro. Sawa.
Sawa pamoja. Lakini sasa huyu tumtafute tuongee naye, sawa?
Tumtafute tuongee naye. Nimuelezee venye niko na bibi wa yule mwingine kienyeji ako na watoto watatu. Wakuja wakae pamoja tuelewane.
Sawa.
Sawa pamoja bro.
Poa poa.
Sawa, asante.
So guys, mazee, make sure umesubscribe. Mwenye ako nyuma ya kamera Lamonike TV, kawaida yetu ni kama kawaida. So kimbia kwa Lamonike, subscribe. Na huyu kijana ametoka hapa hivi amesema anaitwa nani?
Mark Smart, Mike, Mike, Mike.
Anaitwa Mike?
Mike.
Wewe bro unaitwa nani? Mike. Oh, unaitwa Mike. Mike Smarter TV. Amesema Mike Smarter TV. Mike Smart, yani ako smart. Subscribe. Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.